Karibu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba sababu 5 kwa nini mwanaume anaweza akupe mimba au akuzalishe mtoto na asiwe tayari kukuoa. Maswali haya yamekuwa yanawachanganya wanawake wengi. Wanahisi baada ya kupata mimba ya mtu au baada ya kupata mtoto na mtu, basi watu wale wangeweza kujitolea wakawaoa watu wale. Lakini wanawake wale ambao wamekuwa wakipata mimba, wakipata watoto kabla ya ndoa, wale watu wamekuwa wakikimbiwa, wakiachwa, wakipuuzwa. Sasa unajiuliza maswali, mtoto ni wa kwake, mimba ni ya kwake, kwa nini amenikataa? Mbona alisema ananipenda? Mbona alikuwa ananifanyia kila kitu? Mbona alisema tukizaa mtoto atamlea? Lakini baada ya kumzaa kwa nini hata mtoto hataki kumjua? Hata kumuona tu kwa sura hataki kabisa. Unashangaa maisha yanabadilika, vitu vinabadilika, hali inabadilika, unakuwa haupendwi tena, hauthaminiwi tena, unatukanwa, unadhalilishwa na unakatiwa mawasiliano na kublokiwa kabisa. Sasa maisha haya yamesha kuchanganya. Ndani ya moyo wako unapigana, huyu lazima nimrudishe, huyu kwa nini ananiacha? Kwa hiyo akili yako yote unaweza upate magonjwa ya moyo kwa sababu ya kumpigania yule mwanaume ili akuoe. Lakini ni asilimia ndogo sana ya wanaume wamekuja kuwaoa watu wale. Sasa nataka nikupe siri, kwa nini sasa mwanaume ambaye hayuko tayari kukuoa lakini yuko tayari kukubebesha mimba au akuzalishe mtoto? Ni kwa nini? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kwamba anataka apate access. Apate access. Ina maana awe na uwezo wa kukupata kirahisi. Nataka nikupe kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui. Mwanaume huwa anahitaji sehemu ya kuponya maumivu yake au haja zake za mwili ambayo iko constant. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupa mimba akuzalishe mtoto ili siku akikuhitaji awe na uwezekano wa kupata, kwa sababu mna uhusiano wa mtoto. Kwa sababu mtu ambaye amekuzalisha huwezi ukamsahau maisha yako yote. Ni mtu ambaye ameshaacha alama pale ya mtoto. Kwa hiyo huyo ana uwezo. Muda mwingine wengine sasa unaweza ushangae ni mwanamke una mtoto na mtu umeshaolewa, alafu bado unachiti na yule mtu aliyekuzalisha. Hicho kitu kimekuwa kikitokea. Kwa mtu aliyekubebesha, aliyekuzalisha mtoto, hiyo connection huwa inabaki. Mwanaume mwingine anaweza kuchezea huo mchezo ili akuache kama spare part ya kuwa kila siku unatumika. Usikubali hicho kitu kama haujaingia naye kwenye ndoa. Usikubali kumpa nyama robo, kumpa nyama nusu, nyama kilo, mpaka ng'ombe mzima au mbuzi mzima au kuku mzima. Ukifanya hivyo ukampa kwa starehe zako au kwa ajili ya kumridhisha, nakupa uhakika ukipata mtoto utamlea mwenyewe. Ukipata mimba utailea mwenyewe. Cha pili, kuandaa nafasi. Mwingine mwanaume atakubebesha mimba ili aweke nafasi, yaani iwepo nafasi tu. Ndio maana yawezekana si wewe tu ambaye amekuweka kama nafasi. Hapana, unaweza ushangae ni wanawake hata 10 wote amewabebesha mimba, amewaacha, ili siku akiwa anahitaji anaenda leo Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, wapi kokote anakokwenda, kila kituo unakuta ana mtoto, ana mwanamke ana mtoto. Hii yote kwa sababu gani? Anakuwa anataka aweke nafasi. Lakini pia kama si nafasi basi ya kuwa anashiriki tendo, anahitaji akuweke kama pending au bondi, kwamba siku akihitaji kuoa akuoe. Nikiwa na maana gani? Inawezekana anakupenda lakini hajawa tayari kuoa. Kwa hiyo anatumia hicho kigezo cha kusema nizalie mtoto ili akuache hapo hapo, uache akili yako ikimrejea pale, ili siku akimaliza mambo yake aje akuoe. Lakini kumbuka hicho kitu ni hatari, kwa sababu mwanaume mawazo yake huwa yanabadilika ghafla, au mwanadamu huwa anaweza kubadilika. Leo yuko hivi, mnakubaliana sawa, na kubebea mimba sawa, tutazaa mtoto sawa, nitakuoa sawa, lakini anaenda kule, anakuja anabadilisha mawazo. Je, akibadilisha mawazo asikuoe itakuwaje?
Mtoto sawa ni baraka, lakini ni baraka ambayo haijaja kwa wakati wake. Ina maana hiyo si baraka bali ni laana na ni karaha. Kwa hiyo lazima ujue hayo mahesabu, usije ukakosea. Lakini ukishamzaa huyo mpende na mlee, hata asipomhudumia yeye, mlee na mhudumie mwenyewe, kwa sababu umevuka mpaka na umependa kusikiliza kuliko kufata utaratibu. Lakini kitu cha tatu, kukosa umakini tu. Kukosa umakini. Muda mwingine kukosa umakini linaweza liwe ni jambo ambalo lisababisha ubebe mimba. Kwa hiyo si kusema amekubebesha mimba anakupenda, anakuhitaji, anataka kuweke kwenye ndoa. Muda mwingine amekubebesha mimba kwa sababu alikuwa na sex, kondomu ikapasuka. Mlikuwa mmefanya mapenzi bila kuweka unprotective sex, mmefanya tendo la ndoa bila kinga. Mmetafuta starehe mkasahau kuweka kizuizi, ndugu yangu. Kwa sababu ya starehe hiyo ndo sasa hivi inakuliza. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ujue wewe ambaye hujapata, kama umeshapata hakuna namna, anza kumpenda mtoto, anza kusahau, anza kutomchukia yule mtu, anza kujipenda. Lakini wewe ambaye sasa hivi unafanya fanya, unalazimisha kufanya, eti unamstarehesha jamaa au unajistarehesha mwenyewe, kitakachotokea wewe itakuwa ni kazi ya mikono yako. Kwa sababu gani? Usipofanya ufanya tendo, uwe umetumia tendo, umetumia kondom. Mbona wanaume wengine wengi tu wametumia kondom, lakini hizo kondom alizipasua? Au mwingine anakwambia nimetumia kondom, ila akija kusex anaichomoa, anakwambia nimetumia. Sasa lakini pia kumbuka kuna kanuni na akili ya watu wengi kwamba ni jambo la ajabu kula pipi na ganda. Hiyo ni kanuni ambayo wanaitumia nyingi, ambayo haina mantiki. Sasa ukiendekeza hivyo vitendo vya zinaa kabla ya ndoa, eti oh tutatumia kondomu au nini, hayo yote yatakukosti wewe mwanaume, mwanamke. Ukiweza kumbania ukasubiri muda, mbona inawezekana? Halafu wewe mwanamke, si umepewa siri kubwa ya kuweza kukaa muda mrefu bila tendo? Sasa unakimbilia nini? Angalia maamuzi yako, maamuzi yale ya kupata mtoto au ya kuseksi na kupata matokeo kabla ya wakati huwa yana waathiri wanawake kuliko wanaume, huwa yana madhara kwa wanawake kuliko ya wanaume. Mwanaume yeye akishakupa anakimbia anaangalia mwingine, akimpa anaangalia mwingine. Lakini pia ukiachana na ishu ya kukosa umakini, nne, inawezekana haoni kama kuna sababu ya kuoa. Mwingine anaweza kubebesha mimba kwa sababu anataka mtoto. Mwingine anakubebesha mimba kwa sababu ameshapata watoto. Kwa hiyo yeye kazi yake tena sio kuleta mke. Inawezekana aliachana na mke wake au aliwahi kupitia matatizo fulani ya kimaisha. Kwa hiyo ana maumivu ya kiakili. Au ana matatizo ya kiakili, yani haoni kama kukaa na mke ni solution. Ndio maana kuna wanaume wengi wa sasa hivi wanasemaje, ukishakuwa na mtoto inatosha. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye trap ukamkuta mtu wa vile, atakubebesha mimba, atakuacha na hatakuoa. Lakini pia wengine wanaume wanaweza kubebesha mimba ili waepuke sheria za kwenye ndoa, kwa sababu ukishabebeshwa mimba nje ya ndoa huna urithi wa mali wala urithi wa kitu chochote. Na muda mwingine hata mtoto anaweza arukwe na asiwe na urithi wa kitu chochote. Hiyo inakuja kuwa ni huruma tu. Sasa usipokuwa makini, ina maana atakuwa yeye anatumia hicho kigezo cha kutaka kuwa salama asihusike kwenye ndoa, ila awe na wewe kwamba akihitaji kutumia anaenda. Unakaa nyumbani, mzazalia nyumbani, au unakaa nyumba ya kupanga, na muda mwingine hata atakupangishia, lakini huna mandate kwenye maisha yake. Ina maana hapo upo tu, hueleweki, unaenda wapi, unaishi maisha gani, unapita njia gani hapa duniani. Lakini cha tano na cha mwisho, wengine ni kukosa ujasiri na kujiamini na kuhitaji kufanya majaribio. Hicho kitu lazima ukielewe vizuri. Mwanaume ana uwezo wa kukubebesha mimba au kukupata mtoto kwako ili afanye majaribio. Je, kweli ana nguvu za kiume? Je, kweli ana uwezo wa kuzaa?
Hao ni wanaume wengi. Mimi huwa naongea na wanaume wengi, huwa wananiambia siri nyingi sana, na mimi pia nimefanya utafiti mwingi sana ambao mwanaume ana uwezo wa kusex na wewe kwa sababu ya majaribio. Let's say aliwahi kusikia, oh, sijui sina nguvu za kiume, au nitesti nisije nikaingia kwenye ndoa kumbe nikaoa mwanamke sina nguvu, ngoja nitesti kwa huyu. Ukiona mwanaume anatesti kwako, anataka akuzalishe kabla, jua wewe ni sehemu ya majaribio. Ukiona anataka kubebeshe mimba kabla ya ndoa, jua wewe ni sehemu ya majaribio. Usikubali kila siku kuwa sehemu ya majaribio. Maneno haya nayoyaongea, inawezekana unahisi mbona huyu kama anaforce, analazimisha, havutii, yani lakini nataka utengeneze mazingira ya kuelewa picha ya akili ya wanaume walivyo, ili isije ikakukosti kwenye maisha yako ya safari ya mapenzi. Kwa sababu gani? Ukishabeba mimba au ukishapata ujauzito au ukishapata mtoto kabla ya ndoa, kwanza unapoteza thamani, pili unakuwa hauna uhakika wa ile ndoa, tatu hauna mvuto tena, nne ni ngumu sana hata watu kuwavutia watu wa kukuoa, kwa sababu wengi wanaume wanaogopa mizigo. Sasa ukiwa na mzigo, atashindwa kubeba mzigo wako na mzigo wa mtoto. Muda mwingine unaweza ukute unakosa wachumba sahihi kwa sababu umebeba mimba au umebeba mzigo kabla ya wakati wake. Lazima uwe makini ndugu yangu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana umeachwa na mtu ambaye bado unampenda, tutakusaidia. Inawezekana una maumivu ya mapenzi, yani ambayo yani unahisi hata kunywa sumu na kujiua, tutakusaidia. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ndoa yako ni uwanja wa vita, tutakusaidia. Au inawezekana una maumivu kila wakati ni kulia, magonjwa ya moyo ni yako, matatizo ni yako, msongo ni wako, stress ni zako, tutakusaidia, hayo yote yataondoka. Kuna vitabu vyote juu ya hayo mambo, pia tutakutumia kwa njia ya WhatsApp na utapona. Lakini pia kama unataka ushauri wa moja kwa moja, usiache kututafuta. Namba yetu ipo pale, kabla ya kufungua video ipo pale, tumeandika ushauri au advice. Tucheki kwa namba hiyo WhatsApp au message ya kawaida au piga simu, tutakuhudumia masaa 24 siku 7 za wiki. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.